Kosa ukilala hivyo wanarudi wanakuwa sawa hao.
Ya penalty.
Sasa ni zamu ya waliooa kwenda kupiga penalti yao ya pili baada ya kukosa ile ya kwanza.
Anaenda kupiga penalty kwa jezi nambari 13 mgongoni.
Jezi nambari 13 anakwenda kupiga ile penalti sasa.
Anaenda kupiga penalty. Anaenda kupiga penalty yake.
Piga penalti,
Akosa! Anakosa!
anakosa.
Waliooa wanakosa shabaha. Waliooa wanakosa shabaha. Wanakosa shabaha. Penalty mbili wanazitoa zote nje.
Ila shangwe limeanza.
Penalty zote mbili wamepiga nje.
Shangwe limeanza kwa sababu tayari wao wamepoteza
Wale ambao hawajaoa wanaonyesha jinsi gani ambavyo walivyo mafundi kwenye miguu 12 au 6 kwa 6.
waliooa
Kwa 6 kwa 6 wanaonekana kwamba wao ni mafundi zaidi. Wasanii shangwe na walimbwende.
tatu kwa upande wa wasiooa,
Wale ambao hawajaoa wameanza kushereheka kwa maana wanaona kabisa nafasi ipo.
kwa upande wa wasiooa anakwenda kupiga jezi nambari 14
Anaenda kupiga penalti ya tatu, namba 14 anapiga penalti, goal!
anaiweka
Yeah, moja bonge la penalti, bonge moja la penalti na gonga mwamba.
Marco Mzunguo anafunga
Penalti moja kali, namba 14 anaandika bao la tatu, na kama Ali Mayai Tembele ambaye anaenda kupiga penalti ya tatu kwa wale ambao wameoa, akikosa penalti hii basi wale ambao hawajaoa watakuwa ni mabingwa, watakuwa ni machampioni wa mtanange.
penalti.
Waandishi habari wale ambao wameoa na kati ya wale ambao hawajaoa.
Anafunga ni Mayai Tembele anaenda kupiga penalti ya tatu kwa upande wa waliooa,
Ali Mayai Tembele, jezi namba 4 mgongoni, anaenda kupiga na penalti ya tatu kwa timu ya wale ambao wameoa.
ikitokea Ali Mayai akakosa penalti hii, basi ni moja kwa moja wasiooa FC wanaibuka mabingwa wa msimu maalum
Subiri kuone mkongo huyu atafanya kitu gani?
kuendeleza msimu wa ligi kuu.
Atafanya kitu gani huyu mkongo kunako mkwaju wa penalti?
Ali Mayai Tembele anafunga.
Anapiga Ali Mayai Tembele, anafunga ufundi mzuri zaidi, anarudisha matumaini.
Ali Mayai Tembele anafunga penalti
Na
kabisa. Kwa hiyo ngoma bado chini.
kama hii penalti anapata Saidi Mpemba, anaenda kupiga penalti ya nne.
Saidi Mpemba anakwenda kupiga penalti sasa,
Kama anapata hii penalti, dhahiri shahiri ushindi unaenda kwa timu mabacha wale ambao hawajaoa.
anaenda kupiga penalti ile kwa upande wa wasiooa, akifunga penalti hii basi shughuli imeisha.
Akipiga hii itakuwa ni mkwaju wa nne, na kama anapata itakuwa ni 4-1. Shughuli inaweza ikaishia hapa. Saidi Mpemba,
Akifunga penalti hii basi shughuli inakuwa imeisha,
Saidi Mpemba, shughuli yake inaweza ikaishia hapa.
shughuli inakuwa imeisha.
Tusubiri kuona anaweza kuibuka shujaa mtanange huu, na shangwe la ulimbwende linaonekana.
Kumaliza
Anaenda 1 2 3, anapiga kamba tayari. Wale ambao hawajaoa mabachela wanaibuka machampioni, wanaibuka washindi, wanaibuka washindi, wanaibuka washindi wa mtanange, wanaibuka washindi wa mtanange, wanaibuka mshindi. Wana timu ya wasiooa wanashangilia, wanarukaruka. Nani alikwambia chatu ana geto? Nani alikwambia chatu ana nyumba? Haya ni maneno ya mshairi na wani. Nani alikwambia chatu ana nyumba? Wanadhihirisha kuwa licha ya kuwa wao ni watoto wa geto, watoto wa geto, wanadhihirisha kuwa wao ni wamamba, wanaonyesha mamba wao. Na Abdul Ramazani golikipa wa timu ya wale waliooa na pia ni mtangazaji wa Bona Sports, anadhihirisha kuwa ameshindwa kuisaidia timu yake kupata matokeo sahihi kunako mtanange huu. Wanashereheka wakizunguka huku na kule kuhakikisha kuwa mambo yanaenda sawa sawa ili uweze kuendelea, lakini shangilio hii kidogo inatia mashaka kwa sababu tunajua kuwa tupo kwenye janga la corona na social distance inahitajika, lakini kwa shangilia hii naona kutakuwa na kazi ya ziada tukielekea kunako ligi kuu Tanzania bara kwa mitanange ambayo imesalia. Wanashangilia, wamesubiri siku ya Peter Freddy. Ukiwatazama mabachela wanaibuka washindi kwa mikwaju 4-1.
Nafikiri hii ndio inamaanisha kwa nini kwamba ukiwa umeoa kuna mambo unashindwa kuyatekeleza kwa ustadi mkubwa, hasa mambo kama haya ya uwanjani na vitu vingine. Kwa mfano kama timu ya wasiooa walikuwa nyuma kwa goli 2-1 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakaja uwanjani waka maintain mechi wakapata goli la kwanza wakaokoa. Kwa hii ni ishara kwamba walijiandaa kupambana na walijiandaa kushinda na wastahili kushinda ushindi wao, we deserve. Sisi tusioa tumepata matokeo mabingwa.
Kwa
Kuna kama ngapi kwa Boka eh. Hivyo alikuwa zote zinapita kwa Chibwibwi zile.
Mambo mazito haya. Kombe ndo kama hilo. Ah, nachukua kwa pamoja. Watu wa media.
Pigeni picha.
Toa meza.
Pigeni picha, pigeni picha, picha ziwe nyingi leo.
Haya. Haya.
Tusishikane.
Wasio!
Na hakika tunaungana naye pia kocha wa timu ya wale ambao wenye ndoa au wenye familia, akiwa atuambie kipi ambacho amekiona kuna mtanange huu, kwenye mtanange huu na kipi ambacho kimepelekea timu yake kuweza kupoteza. Tuanzie hapo kocha.
Kwanza ilikuwa ni mechi nzuri sana. Tunashukuru Mungu, mechi ilikuwa ni nzuri. Hakuna aliyetegemea. Mashabiki ambao wamefika hapa, umeona jinsi ambavyo wamefurahi. Sisi tunaocheza mpira mdomoni, tunaocheza mpira kwenye kalamu. Lakini tukajaribu kuja kuwaonesha mashabiki jinsi gani ambavyo tunaweza tukauhamisha kutoka mdomoni, kutoka kwenye kalamu na kuuleta katika uwanja. Na ndio kitu ambacho mashabiki bila shaka walikuwa na hamu ya kuja kuona hicho kitu na wamekiona. Tuseme tu kwamba vijana wamebahatika kutufunga, kwa sababu hata ukiangalia game kipindi cha kwanza inaanza tuliwashambulia vizuri sana, tukapata magoli mawili ya kuongoza. Baadaye tukafanya uzembe tu mdogo, wakasawazisha goli moja, baadaye wakaja wakasawazisha tena la pili. Mechi ikawa imekaa imebalance. Game imekwenda, tukajaribu kufanya kutoa wachezaji na kuingiza wengine, kwa sababu lengo lilikuwa ni moja tu, kufanya kila mmoja acheze. Lakini baadaye kama ulivyoona tena mpira hauna mwenyewe, hasa katika mikwaju ya penalty. Tumekwenda tumemaliza dakika 90 vizuri, mabao 2-2, mingi changamoto ya mikwaju ya penalty. Penalty kila mmoja amekuwa na hofu ya kuja kupiga, na hii inawezekana wachezaji wengi wakubwa wanafanya vitu kama hivi, lakini tunasema kwamba tumekubali tumefungwa, na tunasema kabisa kwamba tunawapongeza vijana, wamejitahidi, wao wamekamia sana. Sisi tumekuwa na majukumu mengi sana kama unavyofahamu, sisi watu ambao tuko katika eneo ambalo wao hawapo. Tumekuwa na majukumu mengi sana, lakini pia tukajaribu kuonesha ushindani mzuri wa kutosha, na naamini kitu ambacho tumekifanya hapa ni kitu kikubwa sana. Na hata ukiona wageni ambao wamefika hapa katika hii mechi, kocha mkuu wa timu ya taifa yuko hapa, mkurugenzi wa ufundi wa TFF yuko hapa, katibu mkuu wa TFF yuko hapa. Ni kitu ambacho unaona kabisa si kitu kidogo, si kitu cha kubahatisha, ni kitu kinachopaswa kuungwa mkono. Sasa tunawaambia hivi, mechi ijayo tunategemea sisi inawezekana katika timu yetu pengine kuna watu ambao wametuhujumu kwa nia njema, lakini kwa sababu inawezekana kuna watu ambao walikuwa katika ndoa alafu baadaye wakawa wameacha wake zao. Sasa hicho kitendo inawezekana kabisa kwamba ndio kimekuja kutuhujumu. Sasa mechi ijayo sisi tutaomba tucheze sisi tuliooa Pamoja na wale ambao ndoa zao zimewashinda, ili tuone hii mechi itakuwaje, tuwatandike magoli iwe kama tunalipa kisasi kwa hii mechi ambayo imetokea, tunahisi kama vile tumehujumiwa, kusema ukweli.
Moja ya mechi ambayo natamani kuiona ni hii hapa, lakini kushukuru Omar Katanga, kocha msaidizi wa timu ya waandishi habari za michezo ambao wameoa. Natamani kuendelea kuzungumza nawe, lakini muda wetu na tulimiti, tunahitaji kuongea pia na kocha wa timu ya taifa. Naamini tutakutafuta siku nyingine tuweze kuzungumza. Bona TV, karibu sana Bona TV.
Asante sana. Shukrani, asante sana.
Hivi tunaona tumefika tamati ya tukio letu la leo, na wale ambao hawajaoa wanaibuka mabingwa. Kwenu kama kamati, nini ambacho naweza kuzungumza na Watanzania wanaokutazama leo?
Kwanza niwapongeze vijana ambao bado hawako kwenye ndoa. Huu ni mwanzo tu kuonyesha kwamba hili jambo litaendelea. Tunataka kurudisha kitu kilikuwa kinaitwa Media Day, yani siku ya vyombo vya habari. Kwa hiyo mara baada ya hapa tulikuwa tunaweza tukafanya, tunaweza tukafanikiwa kwa kiwango gani, mwitikio utakuwa vipi? Lakini kwa kweli tumefurahi sana kwamba mwitikio umekuwa mkubwa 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 sana. Kwa hiyo tumefurahi kwa mwitikio, lakini pia tunawapongeza ambao hawajaoa kwa kushinda, na bila shaka wakati mwingine watajipanga zaidi, na waliooa pia nawapongeza, wameonyesha mchezo mzuri, kwa sababu unajua kufika mpaka kuondolewa kwenye hatua ya penalty ni kwamba mmepambana sana, pamoja na majukumu ya nyumbani, familia, mke, watoto, ada, shule zinafunguliwa sasa hivi, nauli na nini, wana mambo mengi, wakwe kule wanaumwa, wengine wamekuja hapa wamepigwa na baba mkwe, sijui umeme umefanya nini. Kwa pamoja na vyote hivyo, lakini wameenda mpaka kwenye hatua ya penalty. Kwa hiyo hili ndo lilikuwa ni jambo ambalo kwa kweli wamejitahidi sana, kwa nawapongeza. Lakini mwisho wa siku tuseme tu kwamba tumeshaongea na katibu mkuu wa shirikisho, amesema atatuandalia media day ambayo itakuwa inatambuliwa na shirikisho, na sasa itakuwa ni rasmi na tutafanya kwenye eneo kubwa zaidi. Kama sio Uhuru basi angalau Kidongo Chekundu, lakini tunategemea kuweza kufanya Uhuru katika muda ambao tutazungumza na wanahabari, ambayo itakuwa kubwa zaidi. Na sasa haitakuwa mechi moja, kutakuwa kuna riadha, kutakuwa kuna mechi za wanawake, kutakuwa kuna mechi ya mabonanza ya veterani wa Simba na Yanga, alafu ndo kutakuwa na hii mechi kubwa, lakini kwenye uwanja mkubwa wa Uhuru na mambo mengine mengi tutaendelea kupanga taratibu, na itakuwa ni jambo la mwaka baada ya mwaka. Kwa kwanza tunataka tufanye kila mwaka mara moja, lakini baadaye itakuwa ni kabla ya ligi kuanza na baada ya ligi kuisha. Kwa hiyo tunaanza taratibu, unajua tena mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo ndio tunaanza na tunashukuru Mungu kwamba mambo yanaenda vizuri.
Asante sana.